Takwimu zinaonyesha injinia mmoja mahiri kwa mujibu wa standard za UNESCO anatakiwa kuhudumia watu 5,000. Lakini sasa na sisi tujiangalie kwa upande wetu, kwa mujibu wa takwimu ambazo mmenipa, wahandisi washauri waelekezi ni chini ya 500. Sasa ukiangalia hizo benchmarks za injinia mmoja kwa wananchi 5,000 na sisi tunao 500, Tanzania tuko milioni 61.7, unaweza ukaona ni gap kubwa sana ambalo tunalo. Nielekeze ERB kupitia upya vigezo vya usajili na kufungua milango kama walivyofanya mataifa yaliyotujazia wataalamu hapa nchini, kama nilivyosema upande wa local content. Kufunga milango kwa wananchi wako ni sawa na kuexport fursa. Kwa hiyo lazima tuangalie constraints ambazo ziko kwenye upande wa bodi zetu za usajili bila kuaffect taaluma na regulatory role ya hizi taasisi, lakini tuwe facilitative zaidi kuliko kufrustrate professions. Uwezo wa kitaaluma, yani skills gap. Kutokana na asili ya tasnia ya uhandisi, ombwe la taaluma haliepukiki. Mhandisi ni mwanafunzi maisha yake yote, yani lifetime learning. Na ndo maana nikasema hata wataalamu katika professions hizi ambazo wamestaafu, kwa sababu ni walimu na tunahitaji kujifunza ujuzi, maarifa kutoka kwao, lazima mikakati yetu iangalie tunawaretain vipi ili waendelee kufundisha young generation ya graduate engineers. Kwa hiyo niwaagize ERB wakiungwa mkono na IET kwanza kuweka utaratibu endelevu wa kuwanoa wahandisi katika kuenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Hiyo iwe sehemu ya local content strategy. Kujaza pengo la taaluma laini, yani soft skills, hasa katika usimamizi wa miradi. Kuweka mpango maalum wa kuwapatia ujuzi wahandisi wetu walioko kazini kwa kutumia miradi iliyopo. Kwa hiyo pamoja na maelekezo niliyosema upande wa soft skills, hasa kwenye usimamizi wa mradi, nimetoa mfano upande wa TANROADS nini tumefanya, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kupata hawa engineer 48, lakini ERB kwa kushirikiana na wenzako CRB na IET kuweka mpango maalum wa kuwapatia ujuzi wahandisi wetu walioko kazini kwa kutumia miradi iliyopo. Hii ni apprenticeship, eh? Ipo lakini inakidhi kiasi gani? Yani demand ikoje? Mna so far mko wapi? Gaps ziko wapi? Leteni mikakati. Donor community wanasemaje? Maana kuna role ya serikali upande wa resource mobilization, lakini mkakati wetu wa kuleverage kile ambacho kinapatikana serikalini kwenda kwa multilateral development institutions, kwa mfano hata World Bank, nchi imetusaidia sana. Mimi hata kule nimeshafanya kazi kule makao makuu. Ndio maana juzi nimeita kikao, kuna mradi milioni 550 kwenye package ya kujenga mabarabara, tunakwama na mambo ya environmental impact assessment. Lakini huko Watanzania wanasubiri barabara hizi zijengwe. World Bank ishatenga milioni 550, lakini tunaenda back and forth, jibu barua sijui hapa hujaweka koma kwenye EIA ripoti, mara hujaweka nukta. Nikawaambia hebu nipe namba ya task team leader wa infrastructure World Bank. Kesho nakutana naye tena kwenye ofisi yako. Lazima tubadilike. Tunataka ku unlock milioni 550 zimekaa kwa sababu za EIA yetu Ukiangalia yanayokwamisha ni mambo ya grammatical errors, ni nini. We have to change. Kwa hiyo mimi nimeingia jana hapa usiku kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo mchana narudi na ndege, lakini timu ya World Bank inanisubiri kesho tukutane tu unlock hizo milioni 550 ambazo ni back and forth. Hapo hujaweka zero, si hujaweka nini. Lazima tubadilike Watanzania. Kuwasoma au understudy wasimamizi, consultants na resident engineers. Kuna miradi ambayo unakuta labda kwa sababu bado tunajenga capacity, lakini yenyewe ninaangalia how much of an excuse it is kwenye kujenga capacity. Unakuta resident engineer mgeni, consultant mgeni. Hata hiyo miradi tuweke program ya kuunderstudy hawa ili iwe na ukomo. Ifike mahali kwamba okay, wewe tumekuunderstudy na kwenye mkataba wetu understudy hii ni ya miaka miwili mitatu. Baada ya hapo Mtanzania hujafuzu, na wakati umesoma ma physics, ma chemistry na hesabu ngumu huko vyuo vikuu. Kuunderstudy tu vitu ambavyo ni routine utashindwaje miaka miwili bado una understudy? Kwa hili nalo tuliangalie